Kwingineko, mtazamaji, gavana wa kaunti ya Kakamega Wycliffe Oparanya amezindua kampeni ya kumpigia debe mgombeaji wa urais wa Azimio la Umoja Raila Odinga katika eneo la magharibi mwa Kenya. Oparanya ambaye alizindua kampeni hiyo katika ngome yake eneo la Mabole aliahidi kutembelea kaunti zote katika eneo hilo ili kuhakikisha kwamba Odinga anaibuka mshindi.
Oparanya amesema ataimarisha kampeni kwa wagombeaji viti mbalimbali wa Azimio katika eneo hilo, akiwemo mgombeaji urais. Alisema hii ndiyo fursa bora kwa Odinga kushinda urais na kuwarai wakazi wa eneo hilo kumuunga mkono.
Ndio nilisema nije leo tuanzie hapa. And Waluhya hatutaki turudi nyuma, tuwe karibu na serikali, na serikali ni wazi, hiyo serikali ni ya Raila Amolo Odinga.
Gavana huyo wa kaunti ya Kakamega aliwakosoa baadhi ya viongozi wa kisiasa kutoka eneo hilo kwa kuigawanya jamii ya Mulembe.
Na mimi nataka nyinyi wote sasa ni wakati wa Waluhya kuenda mbele. Waluhya miaka zijazo watoe president wa nchi hii.
Matamshi yake yakiungwa mkono na mbunge wa Lugari Ayub Savula na mbunge wa kaunti ya Kakamega Elsie Muhanda, ambao pia waliahidi kufanya kampeni kali kwa kuhakikisha kuwa Raila Odinga anaibuka mshindi kwenye uchaguzi mkuu ujao.
Upigie leo simu Raila Amolo Odinga, watengeneze kamati kuanzia leo, the assumption of office, preparation ya swearing in ya Raila Amolo Odinga kama rais wa tano wa Jamhuri ya Kenya.
Kwa hivyo mimi namuuliza watu wangu, president wa Kenya mwenye anajali Waluhya ni nani? Si ni Raila Amolo Odinga?
Jelis Aladi, Kurunzi Mashinani.